Kwanza, I don't think I may expect my post. He didn't see it coming. Nilikuwa nimekaa sana muda mrefu nikafikiria vitu vingi, ndio nikasema, unajua nini, I need to post this. I need to end this. That's what happened.
Okay, kwa hiyo Zari, ni wewe mwenyewe tu umekaa ukatafakari ukaona, nimechoka, wacha nifanye hivyo.
I mean, tulikuwa, we were trying, tulikuwa tunajaribu yani kuona how we can move from hiyo scandal ya kuwa ati amepata mtoto, so we can move forward. Lakini vitu kama hivyo, unasikia hivi, unaona vile, sijui kukumbatiana huko na ma ex kwenye public, vitu vya kunizalilisha, vitu vya kunifanya niwe very disrespected na watoto wangu, yani unaona tu like it's just not right.
So kwa mfano kile ambacho labda maanake wanasema wakati mwingine vitu vidogo ndio vinaharibu kitu kikubwa.
Yeah.
Sasa kwa mfano ya yeye kuonekana katika mitandao labda kukukosea heshima kwa kufanya mambo labda anajua wewe hutofurahia, hicho ndio kilikuuma zaidi hata kushinda ile mambo ya yeye kuzaa nje ama vipi?
Sio hata kama hivyo, unajua mtu ukiamua kuwa na familia, which is now me na watoto wako na nini, vitu vingine hata kama unataka sana vitu vingine unakata. Na nishakukubali when ni musician, utakuwa kuna vitu vingine unafanya, but sometimes we pia you need to put a step back, useme yani hivi vitu when it comes to my family havifai, lakini wewe unaendelea tu kama like I can't even explain it. Yeah.
Labda pale ulivyoona zile picha zimejaa kila sehemu, maanake nafikiria hizo ndio tunazungumzia zaidi na mambo mengine ya kando kando. Sijui alizungumza na wewe kukwambia ni kwa nini labda aliona afanye mambo kama hayo, ama alinyamaza tu hivyo hivyo?
No. Hakuzungumza na mimi.
Na ulimuuliza kwa nini anakufanya?
No, actually I didn't. Niliona kama it's very pointless. So, yeah.
Na labda kutoka hapo mmekuwa mnazungumza kabla hujatoa ule ujumbe wako kwenye Instagram yako?
Honestly speaking, hivyo vitu vya hizo video na kumbatiana na ex wake vimetoka, and then I tried kumuuliza. I think that was the morning before. Nikamuuliza. Alafu unajua kila ukiuliza mtu anakuwa na story nyingi. I think hapo hapo nika decide kumblock kabisa from my contacts. Because I mean, ukiwa una trust mtu, umempa maisha yako, lakini yeye anakuchukulia kawaida, anazidi kukuzalilisha, yani anafanya vitu tu anaona yani it's just okay with him, but he's not thinking about you or the outcome. Hapo ndio nikasema, you know what? So ikawa 3 weeks tulikuwa tuongei during that time. So when Valentine came, you know what? I had digested everything within that 3 weeks. Nikasema, I don't think this relationship is for me.
Sasa labda tuangalie familia yake, kwa sababu pia dada yake ameonekana kidogo anashirikiana sana na watu ambao mitandao inachukuliwa kwa njia nyingine tofauti kabisa, ingawa yeye amekuwa akijitetea kwamba ni watu anawajua tangu hapo. Sijui kama hilo linakugusa.
No, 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 no. Yani Esma knows these people tangu before even me. So siwezi leo kusema, oh, vile mimi nataka na kakako, like stop talking to these people, vitu kama no, I don't take that serious.
Na mama, manake kuna wakati mimi ninafuatilia sana Instagram zenu na mama ninajua napenda sana picha zako ukiweka za watoto wanazungumza. Wakati huu simuoni kabisa, sijui kama umemblock ama inakuwa vipi, yani hakuna mawasiliano.
I respect her as my mother-in-law. I respect her kama what is it in Swahili?
Mama mkwe?
Mama mkwe alafu bibi for the kids.
Ehe.
So I cannot give any comment when it comes to her. I rather leave her out of this.
Naam, kwa sababu ile picha ya yeye kuonekana na ex wake ilisambaa sana. Sijui kama alikupigia simu kuomba msamaha ama kukueleza kwa nini amefanya hivyo.
No. Hakuzungumza na mimi.
Na ulimuuliza kwa nini anakufanya?
No, actually I didn't. Niliona kama it's very pointless. So, yeah.
Naam, tunakumbuka wakati wa kile kisa chake cha kwanza cha kupata mtoto nje, alisema atatembea kwa miguu aje akuombe msamaha, baby baby nisamehe, na tuliona umemsamehe. Sasa hivi akija akuombe msamaha, vipi upande wako?
See, ashakuja one time sehemu the time kipindi amezaa na ule dada fulani. So right now that trust I think has been broken. Sioni kama inawezekana tena.
Na hakuna watu wamewatuma, manake nafikiri umemblock na vitu kama hivyo. Hakuna watu wamewatuma kuja kuzungumza na wewe kuomba msamaha?
No comment.
Tuangalie uvumi ambao unasema labda hii ni kiki, hamjaachana. Ni kweli ama watu wanaingilia tu?
No, yani tumeachana kabisa. It's done.
Na yeye amekubali, unajua kama amekubali ama bado ana mipango ya kuja kuomba msamaha?
I don't know. I haven't heard from him. Yani tangu vile nimekwambia zile video zimetoka na ex wake ni nini, nikawa nimempiga block since that time. Tukawa tujaongea 3 weeks after that, ndio nikapost that thing. So until then, I don't know what's up with him.
Umewasiliana nao tangu utoe ule ujumbe wako kwenye Instagram?
No, I actually haven't because I've decided yani nijiweke kando completely away to digest this whole thing and I need to be in a proper mental situation, not into, I don't need to be kwa emotional situation for me to start saying anything. So that's why I really don't want to speak so much about this issue.
Tuangalie uvumi ambao unasema labda hii ni kiki, hamjaachana. Ni kweli ama watu wanaingilia tu?
No, yani tumeachana kabisa. It's done.
Na yeye amekubali, unajua kama amekubali ama bado ana mipango ya kuja kuomba msamaha?
I don't know. I haven't heard from him. Yani tangu vile nimekwambia zile video zimetoka na ex wake ni nini, nikawa nimempiga block since that time. Tukawa tujaongea 3 weeks after that, ndio nikapost that thing. So until then, I don't know what's up with him.
Akija nyumbani kuona watoto utampokea?
Sijamuona tangu. No, I mean at the same time wale ni watoto wake.
Akija kuona watoto wake.
He has the right to. Sito, I'm not that type of person. Hata my ex Ivan vile we broke up, he would have the kids other weekends na vitu kama hizo. So siwezi kusema, "Oh, huwezi kuja," or akisema you need to send the kids to Tanzania, they can't go. They will go. There is nothing. It has nothing to do with our relationship.
Okay.
They are still his kids.
Najua umesema tusizungumze mambo mengi kukuhusu, lakini kuna kitu ambacho watu wanaulizia.
Yeah.
Ile nyumba ya South Africa ni yenu pamoja?
I'm not saying anything. Your chapter, we've already closed it.
Kwa hiyo tumeachia.
Yeah.
Okay, sawa, nafikiri tusitaje hiyo. Naam, sasa tuangalie maisha yako mwenyewe. Una chuo chako kule Afrika Kusini, na vile vile kama ulivyosema umekuja hapa kufanya show. Labda huu ndio mwanzo wa wewe kuanza kufanya shows kama hizi na kuongeza shughuli katika biashara zako.
I do a lot of things. Kwanza ujue even before nimemkuta Diamond nilikuwa nafanya appearances. Nimekuwa Zari the Boss Lady even before Diamond. So I'll continue, nitakuwa na continue nafanya shows, nafanya sio shows, appearances. Sasa hivi na host events na vitu kama hivyo. Nafanya adverts pia. So I'll continue to do the same things.
Sasa kando labda na hizi shows unasema unafanya appearance na tunajua una chuo kikubwa kule Afrika Kusini. Je, labda una kitu kingine unatarajia kufanya katika, ulikuwa mwimbaji na ulipata pia na tuzo fulani wakati fulani, so unaona kama labda unaweza ukarudi katika hayo maeneo?
No, I'm not going back to singing kabisa. I'm not going back to singing. Lakini sasa hivi I'm coming up with another, probably niseme season 2 of my reality show because nimekuwa na ya kwanza before kama nilikuwa na Ivan. Sasa hivi I'm coming up with something inaitwa Life of Zari the Boss Lady. So hiyo itakuwa I post something maybe in a post teaser for about 5 seconds ama 10 seconds, and then you need to click on the bio to go and watch the rest of the video. So I have Yeah.
Hiyo itakuwa pale pale Afrika Kusini.
So I have quite a number of projects lined up, lakini that is like my main focus sasa hivi.
Okay, na tukizungumzia watoto, sijui kama utampeleka Diamond kotini kuitisha maslahi ya watoto?
Yeah. No. No. Mimi sina mengi is the right word. I don't have too much, right? Lakini at the same time kidogo kidogo kenye nacho, I think I can be able to take care of the kids because I'm working, I'm a hustling mom.
Uko nacho.
So ye mwenyewe akiona tu that he's supposed to take care of his kids, he will. Akiamua, ah, ameniacha sitaki anything, you know what, it's fine. I will still manage regardless. Yeah.
Na sasa hivi uko single kabisa, kwa hiyo uko
No, I'm not looking.
nilikuwa nakuuliza uko tayari labda kuanza kumingle as they say in English, kama wanavyosema Kiingereza?
No. You know, no. Look, love will sweep you off your feet at unexpected places, at unexpected times. So you can never say never. Lakini at this time, sasa hivi, I'm trying to find myself because ukiwa kwenye relationship, most of the time ukiwa kwenye relationship, you lose yourself as an individual in the relationship. So for me this time, it's about finding myself. But sasa hivi, I'm not looking, lakini mtu akitokea, yani mtu fulani akitokea na because sasa hivi vile baba watoto wamefariki, kukawa nimedate hapo mtu kabla sijamdate Baba T. Sasa hivi Baba T katoka tena, watoto wanaona kuna mtu mwingine, yani itakuwa it's also traumatizing for them. I think I need to be off the dating scene for a while and just give it time. And before actually nitoe mtu kumweka kwenye Public or oh, natoka na fulani, I really need to make sure this time it's it. Otherwise for now kabisa, yani mpaka kabisa sikwambie mtu. My mind is not there kabisa. Yeah.
Okay. Na kwa labda kwa mashabiki wako unaweza kuambia vipi, how are you faring on? Uko okay?
You know what? I've been wrapped up kwenye kazi zangu. First of all, niko nafanya vile nimekwambia, nafanya my reality show, tunafanya shooting a lot of the time. Sasa hivi ndio beginning of the year, sasa hivi shule zetu South Africa ndio zinaleta like the new intakes, the new year intakes. Yani nimekuwa sana like my mind is kabisa kabisa kwa kazini. So but for me, I'm not putting my energy kusema it, oh, nafikiria relationship yangu ama imekuwaje. No, my mind is not there kabisa. But personally kama mi niko poa, I'm really doing great. I'm fine.